Hii ni Knews Habari.
Chuki ni gonjwa hatari sana na linaloenea kwa kasi kwelikweli na kuua balaa katika maisha ya leo. Lakini gonjwa hili kwa bahati mbaya watu wanafahamu kuhusu chuki. Kuna mtu hajawahi kusikia chuki jamani? Kila mtu anasikia chuki, kila mtu ameathiriwa na chuki, kila mtu amekutana kwa namna mbalimbali na chuki, kila mtu anaishi kwa namna mbalimbali na chuki. Lakini bahati mbaya sana walimwengu sisi hatujatambua, hatukuwahi kutambua kwamba chuki ni gonjwa. Tunaenda pamoja? Na ndio maana unaweza ukawa umekaa tu hapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukashangaa mtu anasema ah, huyu mimi simpendi huyu Mheshimiwa Omera, mimi simpendi kabisa, muone kwanza, wala yeye hana taarifa yoyote. Hamjasikia hiyo mkafanyiwa hivyo na watu wengine? Mmeshasikia eh? Inatokea hivyo kwa sababu mtu anajisifia kumchukia mtu, anafikiri ni sifa kwamba ah, mimi simpendi kabisa huyo, kwanza nimeshamblock. Kumbe unapomchukia mtu wewe ndio unaathirika. Kwanza unadhurika kwa kuwa dhaifu, na imegundulika kwamba hakuna gonjwa linalopunguza kinga ya mwanadamu ya ustawi wa akili, ustawi wa afya ya mwili, ustawi wa kiuchumi na kimahusiano kama chuki. Na katika kugundulika huko, bahati mbaya sana walimwengu hawajajua chuki ni gonjwa. Ndio maana mtu anajisifia kuona anamchukia mtu, mimi simpendi kabisa huyo. Huwezi kumtangazia mtu umpendi kama ukijua kutompenda mtu unaathirika wewe. Sasa tujue hivi gonjwa ni nini, kwa sababu kuna watu wakisikia ugonjwa wanafikiri tu ni yale ambayo tumeyazoea huko mahospitali. Kwa hiyo ugonjwa maana yake ni hali ya mvurugo, kwa maneno ya kitaalamu wanasema ni hali ya mvurugo katika utendaji wa kawaida wa shughuli za mwili na roho inayoathiri vibaya ustawi na starehe ya kiumbe hai. Huo ni ugonjwa, ile hali ile unavyojisikia. Na wanasema kwamba ugonjwa hauna tofauti na mtu kujisikia vibaya. Ugonjwa hauna tofauti na mtu kujisikia vibaya. Yaani unapoamka unajisikia ni au uko sawa hivi, au wanasema uko uncomfortable, tunasema wewe unaumwa. Huo ni ugonjwa. Lakini ikagundulika sasa kwamba hakuna gonjwa hatari sana. Mmeshasikia sijui kuna ukimwi, mmesikia sijui kuna kansa, mmesikia magonjwa yote mnayoyajua hapa duniani leo hii. Hakuna gonjwa hatari sana linalomdhoofisha mwanadamu katika dunia ya leo kama chuki. Ndugu zangu, chuki ni gonjwa hatari sana. Na sisi baada ya kugundua hivyo, ndio maana tukaona tuitishe kampeni, tuitishe wanadamu wanasema walimwengu wajue hili gonjwa hatari lililopo sasa hivi, lisaidie watu kujua. Watu wakishajua chuki ni gonjwa, hawataishi na chuki, watajitahidi kuondokana na chuki. Lakini kwa mfano nitatoa ili muielewe vizuri hili gonjwa lilivyo hatari na ambavyo ni muhimu kwa kila mtu kuangalia namna ya kuepuka hili gonjwa. Ndugu wa Tanzania wenzangu na Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyowaambia, kama ilivyo muhimu kila mtu kuwa na afya bora ya mwili, ni muhimu sana kila mtu kuwa na afya bora ya akili. Na imeonekana ili mtu uwe na afya bora, ina maana unakuwa mchangamfu, mwenye furaha, unakuwa mtu ambaye haujanuna, yani unavutia hata kuangaliwa. Lazima uwe na afya bora, sio afya bora tu ya mwili, lakini ndugu zangu, pamoja na afya bora ya akili. Lakini ili uwe na afya bora ya mwili, inasemekana kitaaluma ama kitaalamu, lazima uwe na afya bora pia ya akili. Kwa hiyo afya ya akili Inasaidia kuwa na afya bora ya mwili. Wanasema maradhi ama magonjwa mengi sana yanaanzia kwenye akili zetu. Zuia chuki oye! Magonjwa mengi sana na likiwemo chuki linaanzia kwenye akili zetu. Afya bora ya akili ni kuhusu usitawi na umadhubuti wa mtu kihisia, kisaikolojia na kijamii. Lakini inaathiri utambuzi, mtazamo na tabia, na pia inaamua namna ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Nafikiri mnafahamu mahusiano, tunaendaje kwenye mahusiano yetu, lakini vile vile katika kufanya maamuzi ya kila siku. Kwa hiyo afya bora ya akili ndio wanasema ni injini ya maisha yetu bora. Sasa chuki, kama nilivyowaambia, ili uwe na afya bora lazima uwe hauna magonjwa. Sisi tunaenda pamoja, najaribu kuwaunganisha kitaaluma. Ili uwe na afya bora ya akili, uwe na afya bora ya mwili, lazima uwe hauna magonjwa yoyote. Zuia chuki kampeni oye! Tunaenda pamoja eh? Ndio. Sasa ili chuki niliwaambia ugonjwa hatari, inafanya tuwe na afya duni, sio tu ya mwili ndugu zangu, zaidi sana ya akili. Inaathiri sana. Kati ya watu, wanasema kati ya watu wanne mtu mmoja ana changamoto za afya ya akili. Mlishasikia eh? Sisi watu wa afya bora ya akili tunasema si wote wanadhurika, wamedhurika katika afya ya akili, lakini wote wameathirika, wanaathirika. Tunaenda pamoja? Au kwa lugha ile ya kigeni wanasema hivi, not all are infected but all are affected, katika swala la mental health, katika afya ya akili. Hapo ni kwa mujibu wa afya bora ya akili. Kuna mtu ambaye anaishi pia kuwa na afya bora ya mwili alafu akawa salama? Hapana eh? Kwa hiyo kama nilivyosema, kama ilivyo muhimu kila mtu kuwa na afya bora ya mwili, ni muhimu sana kila mtu kuwa na afya bora ya akili. Kwa hiyo kitendo cha kuwa na afya bora ya akili, maana yake wewe uko salama, wewe hauna maradhi yoyote. Lakini imeonekana, nasisitiza, kwamba kuna changamoto ya maradhi hayo, ugonjwa wa chuki unaathiri familia, unaathiri kazi, unaathiri masomo. Wewe mwanafunzi ukimchukia lecturer wako au mwalimu wako, utapenda ukawa umpende mwalimu, masomo yake utaweza kuyashika kweli? Somo lake utafaulu? Mjibu wanafunzi mko humu ndani. Ukimchukia mwalimu wako, somo lake utafaulu? Kwa hiyo inasemekana kwamba chuki hufunga uelewa. Kwa hiyo akili yako ili iwe na nasiha, lazima uondekane na chuki ya aina yoyote. Kwa hiyo kwa kinyume chake ni kwamba ili uwe na afya bora ya akili, lazima uwe na tabia ya kupenda mambo mema. Yale mambo unayoyapenda ndio akili yako inayashika. Ukipenda mambo mabaya, akili yako inashika mambo mabaya. Ukishika mambo mabaya, utatenda mambo mabaya. Ukitenda mambo mabaya, unadhoofisha maisha yako. Naomba niwaeleze namna gani tunaweza kuishi bila chuki, kuzuia chuki. Zuia chuki oye! Naomba mniwie radhi kwa kutumia muda mrefu, lakini kwa sababu ya umuhimu wa kampeni yetu, ninaomba mnapotoka hapa muwe mmeelewa namna gani ya kuzuia nini, ndugu zangu, chuki. Kwa sababu nimesema chuki ni gonjwa hatari. Sasa tunaizuia vipi? Tumesema kauli mbiu, zuia chuki, tumia 4R, furahia maisha. Sasa kwa kusaidiana, kwa sababu leo tumekutana na mimi mwenyewe mtaalamu, ninapenda niwaeleze namna gani tunaweza kuzuia chuki. Mambo ya kuzingatia katika kuzuia chuki nimesema ni kuhakikisha kuwa na afya bora ya akili.
Tunaenda pamoja? Ili tuwe na afya bora ya akili, lazima tuzingatie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tukumbuke kwamba kwa mujibu wa wataalamu wameona mwanadamu, wewe, naomba niseme na kila mmoja wenu, wewe umeumbwa kwa mfano wa mashine. Kila mtu aseme mimi nimeumbwa kwa mfano wa mashine. La kwanza la kuzingatia hilo. La pili, uwezo wa mashine yako unategemea namna ulivyoiseti. Sema uwezo wa mashine yangu, yani wewe sasa, unategemea namna nilivyoiseti. La tatu la kuzingatia, seti mashine yako isiweze kuharibika kiurahisi. Useti mashine yako hiyo isiweze kuharibika kiurahisi. Lakini la kuzingatia la nne, wewe ni mdhibiti mkuu wa mashine yako. Rudia hiyo. Wewe sema mimi ni mdhibiti mkuu wa hii mashine ya mashine yangu hii. Alafu jingine la kuzingatia, unaishi sasa leo hii, ishi bila kujibakiza. Naishi sasa, hii mashine inaishi sasa, yani niishi bila kujibakiza. Na mwisho unaishi mara moja tu. Mashine ikitengenezwa kwa ajili ya kutumika kwa masaa 8, wewe ukaitumia kwa masaa 12, kitatokea nini? Itaharibika, eh? Sasa wewe hapo shuleni, chuoni, kazini, unasema mimi kazini kwangu mimi nimesaini, mimi nimeandika mkataba nafanya masaa 8. Kwa hiyo wewe umejituni, umejiandaa, umejiwekea utaratibu, akili yako inasema mimi ikifika saa 10 tu ndio mwisho wa kufanya kazi. Inapotokea saa 10 kasoro 5, bosi wako anakuambia hii kazi inabidi uirudie. Wewe umeshajipanga, nataka nifanye kwa masaa hayo tu, saa 10 naondoka. Utafurahi, utachukia? Unapochukia sura yako inavutia, inatisha. Inapotisha watu wanakufurahia, wanakukimbia. Kwa hiyo unapochukia mashine umeiharibu. Tunaenda pamoja? Hiyo mashine yako hiyo umeiharibu. Hata ile kazi bosi amekwambia ufanye, unapoifanya ilikuwa ya kutumia dakika 5, kwa sababu umeshachukia, akili inakuwa imevurugwa. Si wanasema akili imevurugwa? Akili inapovurugwa hauwezi kufanya kazi yako kwa muda, kwa ufanisi mzuri. Kweli si kweli? Ukishindwa kufanya kazi kwa ufanisi hivi, wakitaka kufukuza wafanyakazi, wewe haui wa kwanza, unakuwa wa kwanza. Lakini kilichosababisha ni nini, ndugu zangu? Chuki.
Leo hakuna mtu ajui kampeni ya HIV. Uongo kweli? Sasa tungependa na kampeni ya chuki awareness yake iwe kubwa kwenye jamii yetu kama zilivyo kampeni nyingine zinazogusa masuala ya afya. Na mwisho, tunaamini utekelezaji huu wa haya yaliyosemwa, ikiwepo kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, wao wanakwenda kuanzisha Mbeya Mental Health Assessment Board katika ngazi ya mkoa, ambayo itakuwa sasa inasimamia assessment nyingine zinazofanyika katika halmashauri zetu. Hii ni initiative kubwa, na kwa kuwa imeandikwa na mkuu wa mkoa, maana yake ni kitu kinakwenda kutekelezwa sasa.
Hii ni K-News habari.